Mpaka tunafika mwisho wa msimu, malalamiko ya kuhusu wao kwa namna wanavyotumia nguvu kubwa sana kutafuta ubingwa yatakuwa mengi sana. Na mimi nikwambie kitu kimoja, kuna haja kubwa sana. Bodi ya ligi wanawalea sana wa maamuzi. Bodi ya ligi wametangaza wazi wazi wakasema hivi kwamba sisi tukikukosa dakika 90 tutakupata kwa mwamuzi.
Sani tena.
Nimesikitika, yani nimelia, sio kusikitika, nimelia.
Shida.
Walioniona naangalia mpira, nimelia sana. Nimelia sana.
Ulia nini?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika nchi hii ligi yetu imepanda kidogo viwango. Katika viwango vya kafu ligi yetu imepanda mpaka kufika nafasi ya 6 takriban. Umeelewa? Sababu za kuwa katika level hiyo ni kwa sababu ya namna ambavyo tumekuwa tuna wachezaji wengi wazuri, quality iliyokuwa vizuri. Umeelewa bwana? Mambo yamekuwa mengi mazuri. Kwa sasa tunasikitika kuona ligi kama hii ambayo tayari bara la Afrika lote limeanza kuitambua Tanzania kwamba ligi yake imepanda mpaka kufikia nafasi fulani. Unaona inakuja kuchafuliwa na watu wachache. Watu ambao hawajui mpira wanakuja kutuchafulia mpira.
Haya wasojua mpira. Wasojua mpira kina.
Marefari hao wanaharibu mpira.
Hawajui mpira kwa
Nisikilize nikwambie, refari kama huyo leo aliyechezesha anajua mpira gani?
mpira
Refari hajui kitu, na ndio maana unaona wale ile benchi la ufundi limekwenda kuwakataza watu usiongee na hao marefari wa namna hii. Umeelewa? Wanatuharibia mpira refari kama huyu.
kajesha vizuri.
Sikiliza nikwambie, Metacha Mnata ni goalkeeper. Kipa ana haki zake za kulindwa. Unanielewa? Kipa ana haki zake za kulindwa. Metacha Mnata anakwenda kuruka kufanya save ya ule mpira. Hatua ya kutoka alipokuwa yeye mpaka kufikia alipokuwa Ngoma ni dakika 0 tu, umeelewa? Kwa hiyo ana drive kwenda kucheza mpira, anakutana na kigingi. Hamza amezuia pale.
Mpira.
Umeelewa? Hamza anamzuia tena anafanya na mgongo hivi.
Mpira wewe.
Kitu kina, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tofautisha unapokuwa unakwenda kukutana na mtu hivi au unapomzuia mtu kwenye njia afu unafanya hivi. Ina maana unapomzuia huyu move yake akuangalie wewe. Anaangalia mpira unaokwenda juu. Anakwenda kucheza mpira, amekutana na kigingi. Hafu refari kwa matokeo yako ya mfukoni unakuja kuweka kati.
Refa kaingia na matokeo yake pale.
Kila mechi nyinyi tu
Wao wamefanyaje?
mtakuwa mnabeba. Njoni huku, mnaongea vitu gani? Sogeni huku. Sogeni wote huku. Msiogope wote, sogeni huku. Njoni huku. Mnatuharibia ligi. Njoni huku.
Timu wewe.
Tulia, tulia. Umeelewa? Hii nchi ni nchi ya amani. Siwezi kutoka machozi mimi kwa sababu ya refari.
Yaani kutoa machozi.
Refari unanitoa machozi yangu mimi.
Goli la Simba linakutoa machozi.
Watu wametoa vingilio wakaangalia mpira. Refari nini unafanya? Kila faulo za wewe tu. Mwana mama yule kibendera muda wote kiko juu.
Kachezesha vizuri tu.
Hajachezesha vizuri, umeona akichezesha vizuri yule.
Mimi nimemuona.
Nilishakwambia kamati ya kibegi aliyoiunda Ahmed Ally. Ile kibegi kina maana.
Ligi gani?
Kila kibegi refari akionyeshwa hivi, kibegi kimening'inia hivi, imeisha.
Kibunda. Kibunda.
Kibunda ndio. Mohamed Hussein half time anakwenda kumwambia refari. Anazungumza naye refari. Anamwambia baba usio na wasiwasi, mzigo upo.
Eti yuko hapa kasikia.
Mzigo upo.
Wewe umejuaje?
Mohamed Hussein nakwambia hivi, mpigia simu Mandala. Mandala alikuwa nao na kile kibegi siri yote anaijua.
Yeye ndio anakaa nacho.
Na ndio maana kwenye mahojiano ya leo Kisugu anakwambia tukiwakosa dakika 90 zile za nyongeza refari yupo kwa namna yoyote. Kwa hiyo wanajivunia kuwa wana marefa. Lakini tunachowaambia ni kitu kimoja. Gusa, achia, twende kwao. Haijawahi kumwacha mtu salama. Watakufa tu.
Shaacha wengi.
Tunawaambia kwamba endeleeni kupambana hivi hivi wadogo zetu. Pambaneni hivi hivi, lakini ipo siku mtanasa.
Sasa kinachokuumiza sio kwa sababu mnyama bado yupo juu pale.
Taarifa nakwambia hivi, kutokana na timu yao mbovu, ilikuwa haitakiwi kufika Januari wakiwa kileleni.
Kwa mbovu tena.
Kwa ubovu waliokuwa nao, kileleni hawakutakiwa.
Wapo.
Ndio nakwambia kuanzia mechi ya JKT mpaka sasa hivi wangetakiwa kileleni wasiwepo.
Sasa mbona wapo hadi
Wanapelekwa na marefari. Nataka nikuulize swali.
niulize.
Simba anacheza na JKT, mpira umeongezwa dakika ngapi? Mpaka dakika ya 6, si ndio? Zimeongezwa. Mpira umechezwa dakika 3 zimekwisha, ile dakika zinakwenda, refari anawapa penalti nyepesi, anawapa.
Ilitokea.
Imetokea vipi ile penalti ya kutokea?
Kacheza mwenyewe.
Ile penalti ya kutokea. Wewe mechi ya kwanza unawabeba, Si umeelewa? Mechi ya kwanza unawabeba. Njoo usiogope.
Samahani kidogo bwana, samahani kidogo, samahani kidogo.
Mwache, mwache.
Toa neno.
Eh bwana, kwa majina anaitwa Hamisi Mzalamo. Hawa bwana sasa hivi wanatafuta pa kufia. Wanatapatapa. Turudi mechi ya juzi Yanga na Dodoma Jiji. Anthony Mavunde unamjua yupo kwenye kamati gani ya Yanga?
Jumbe. Kusikiliza wewe.
Si mjumbe wa kamati ya udhamini wa Yanga? Na ndo mlezi wa Dodoma Jiji. Na ndo mwenyekiti wa usajili wa Dodoma Jiji. Hivi unategemea Yanga enda kucheza na Dodoma Jiji kitu gani kinachotokea?
Alicheza namba ngapi Anthony Mavunde?
Namba 12 ya mshabiki wa Yanga.
Ulishawahi kuiona?
Namba 12 ya mshabiki wa Yanga.
Sifuri ya nje.
Nataka tukuelimishe kitu. Hamis Mzalamu. Anthony Mavunde anaweza akawa mfadhili wa ile timu. Sawa? Anthony Mavunde, labda nikuulize wewe swali dogo. Wewe umecheza na Dodoma Jiji, si ndio?
Ndio.
Ulishinda au kushinda?
Bwana, mimi na Dodoma Jiji nacheza.
Nijibie swali.
Mimi na Dodoma Jiji nacheza.
Umeuliza swali hapo.
Nimecheza na Dodoma Jiji.
Jibu kwanza swali.
Shinda kwa uzuri wa timu yako.
Subiri.
Ulipata pointi ngapi?
Nacheza na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji iliahidiwa milioni 30 itapoifunga Simba. Milioni 10 ikitoa sare. Mechi inaisha. Kocha wa Dodoma Jiji anakuja kulalamika. Oh, kwa marefali hawa sijui vipi, hatufiki mbali.
Na Kizinga huyu alikuwa analia hapa, mchozi huyu alikuwa analia huyu.
Umeelewa? Jana anafungwa.
Huyu Kizinga amelia kama alivyolia leo.
Jana anafungwa Dodoma Jiji. Anakwambiaje kocha? Tumestahiki kufungwa, tumestahili kufungwa.
Huyu alikuwa analia Kizinga.
Sema.
Mavunde anaenda kukumbatiana na Aziz Ki. Wakatoka pale wakaunda kamati. Angamiza Simba mechi ya eliti. Wakatoka pale wakaunda kamati.
Leo milioni 50 wameahidiwa leo.
Wakaunda kamati pale pale uwanjani. Bwana, tukitoka hapa timu haiji Dar es Salaam, watu hawaji Dar es Salaam. Dar es Salaam itarudi timu. Uongozi wote utahamia Liti.
Mimi nataka nikwambie.
Sasa Kizinga anachokisema leo mmebebwa. Hii kwako imekaaje?
Kubebwa na nini?
Mbebwa na marefa.
Na nini?
Bwana,
Sogea hapa kwanza.
Kubebwa na nini?
huyu jamaa huyu atakalalamike tu, lakini leo tumecheza shangazi na mjomba. Mechi ya leo hao wametufuatafuata tangu mechi ya JKT, wameshindwa. Mechi ya leo wenyewe wametia mkono. Wameahidi wale watoto milioni 70, draw milioni 40, walikuwa wanacheza kwa mhemko. Na kwa taarifa yake tunataka tumwambie sasa hivi ubaya ubwela, kila mtu ashinde za kwake. Halafu huyu anaosema gusa achia kacheza na nani? Hiyo gusa achia kacheza na timu gani huyu?
Na timu.
Kacheza na timu gani? Acheze na Simba ndio tunaona gusa achia.
Sogeza kitonge hapa.
Mmecheza na timu.
Sikiliza nikwambie. Gusa achia, kila yeyote anayekuja kucheza na Yanga lazima tumguse, tuachie, tufunge. Umeelewa? Nataka niwaambie kitu kimoja. Taanza na Hamisi. Nataka nimwambie kitu kimoja. Anthony Mavunde before ni rafiki yake sana na Aziz Ki. Anthony Mavunde huwezi kumzuia kushabikia timu anayoshabikia.
Yanga ule.
Tulia kwanza. Matokeo ya uwanjani hayahusiani. Shida ni moja, mnatakiwa mpate elimu. Elimu mnayotakiwa kupata ni kitu kimoja. Yule Meki unayemuona, yule ni kocha wa mpira. Meki anazungumza makosa pale ambapo anayaona makosa. Anazungumza kabisa kwamba wamestahili kuadhibiwa kutokana na makosa waliofanyaje? Walioyafanya. Haya, wewe tukuulize wewe. Golikipa amecheza mpira. Amecheza mpira ule umekwenda mtu ameblock, ametoa pasi. Mzize ameweka. Goli limeingia. Umeelewa? Chuma nne zimeingia. Haya wewe, yeye anasema kwamba tumefanya makosa tumeadhibiwa. Wewe nani unabisha? Ulitaka yeye asemeje? Yaani wewe kama wewe unamchagulia mwalimu cha kuzungumza. Nataka tuambie kitu kimoja.
Bwana. Bwana.
Subiri kwanza. Mpaka sasa hivi katika ushindi wa Simba ana penati 12. Ana penati 12 kwenye ushindi wake.
Magoli hayo.
Penati 12.
Wewe una penalti ngapi?
Ateba ana goli 5, si ndio? Ana penati ngapi? Charles Ahoua ana goli 6.
7.
Ana penati 7.
Kosea 7. 7. Ana goli 7.
Ana goli 7. Alafu na penati ngapi?
Hesabu wewe.
Nakuuliza.
Hawe hesabu.
Ana goli 7, ana penati ngapi?
Wewe hesabu.
Ana goli 7 na penati 3.
Nyinyi ndio mnahesabu pointi zetu.
Umeelewa?
Nyinyi ndio mnahesabu vya kwetu.
Kwanza ana goli 7 na goli 6. Mbona mnatuchanganya?
7.
Hizo 7 amezifunga wapi?
Wewe hesabu tu mechi zote.
Goli 6. Wewe upo hata hujui. Goli 6. Ndio nakwambia mimi ana goli 6. Unabisha? Ana goli 6.
Nabisha.
Ndio. Ah, toa simu yako hapo ukague.
Anaongangania magoli, ana goli 8. Nikuelibishe mdogo wangu.
Sio, hebu angalia kwenye kamera.
Ana goli 8, anashikilia nafasi ana goli 8.
Usiseme geuka huku wa Tanzania wakuone. Sio ameng'ang'ania.
Anashikilia nafasi ya kwanza ana goli 8.
Nisikilize nikwambie, nisikize nikwambie, nisikize nikwambie.
Rupia
Rupia ana goli 8.
ana goli 8.
Ndo mfungaji 6.
Anafuatiwa na goli 7, akazidiwa moja na mnani.
Hizo 7 umezipata wapi?
Eh? Penalti ngoja nikwambie, subiri kwanza.
Uje oa kama oa ndugu mtangazaji, kama unaruhusu bakola kuelimisha watu, mimi naomba muda mwingine nikija nije na bakola.
Subiri kwanza. Tulia kwanza. Ili umpige kizinga.
Kwa nini?
Ehe, muda mwingine nije na bakola.
Kapteni.
Kwa nini?
Muda mwingine nije na bakola.
Mpige kizinga.
Kwa nini?
Sasa ngoja tuambie kitu kimoja Watanzania.
Uje ngoja kwa sasa. Sasa nataka kukuelezea masuala ya timu yangu.
Ah, tuambie wewe.
Umeona? Hawa baada kunda ile kamati. Ile kamati kutoka Dodoma kwenda Liti.
Kamati ya nini?
Na milioni 70 ikatolewa.
Na itolewa na nani?
Milioni 70 ikatolewa, kutolewa milioni 70.
Ikatolewa na nani?
Suluhu milioni 40, 70 ikishinda.
Imetolewa na nani?
Na Wanga walienda kuweka Wanga.
Umeona? Wakaenda wenyewe wakafanya wanavyofanya.
Ngoja kwanza, unajua ngoja.
Huyu mwenyewe leo asubuhi. Huyu mwenyewe leo asubuhi anakuambiaje? Singida na Yanga na Mwigulu Nchemba lao hili leo asubuhi, na wiki nzima wameweka wachawi kule kuiangamiza Simba.
Moja. Umewaona?
Wiki nzima huyu leo asubuhi hilo
Ameweka.
Uliwaona?
neno aliliongea mwenyewe.
Uliwaona?
Kumbe ameweka wachawi kule.
Wao, ngoja tukuulize kwanza.
Ameweka
Leo ni mwenye asubuhi.
Ngoja, wewe wachawi umewaona? Wachawi uliwaona?
Bwana ulisema hujasema?
Jibu kwanza swali.
Nachukua msafu, nachukua msafu hapa.
Wachawi kaulete.
Nachukua msafu hapa.
Kaulete. Wewe nikwambie kitu kimoja. Wewe nikwambie kitu kimoja.
Nachukua msafu.
Subiri kwanza.
Kwanza unakubali ukubali, ngoja kwanza.
Subiri, subiri kwa tulia kwanza, tulia kwanza.
Mimi nataka ukubali kabla hujaongea.
Kalete msafu. Haya, kaulete. Nataka tuambie kitu kimoja.
wachawi lakini kule hawajafanya kazi.
Nataka tuambie kitu kimoja, Watanzania wanatakiwa waelewe. Kwanza mimi nataka niwaambie timu hii mpaka tunafika mwisho wa msimu, malalamiko ya kuhusu wao kwa namna wanavyotumia nguvu kubwa sana kutafuta ubingwa yatakuwa mengi sana. Na mimi nikwambie kitu kimoja, kuna haja kubwa sana. Bodi ya ligi wanawalea sana wa maamuzi. Bodi ya ligi wametangaza wazi wazi wakasema hivi kwamba sisi tukikukosa dakika 90 tutakupata kwa mwamuzi.
Umesema wenyewe.
Wamesema, wanaweka wazi kabisa, wanajua, yani wanautangaza ubaya ubwela live kwamba sisi kwa namna yoyote, iwe kwa kuroga, iwe kwa kumpa mwamuzi, iwe kwa kufanya nini, umeelewa?
Wewe umewasikia.
Kumbusha orodha
Ehe. Kwa hiyo nachowaambia mimi ni kitu kimoja, sawa, kwamba kwa namna yoyote unafanya.
tunakuonyesha orodha ya wafungaji bora.
Tunakuonesha bwana unauza ufungaji bora hiyo.
Sawa bwana.
Ehe.
Tunakukumbusha maana una
Maana wewe ndio maana nikasema ni jina Bakola hapa juu bwana,
Hii imetolewa na nani?
kwa hiyo bakora.
hapa.
Hii ukurasa wa nani?
Hapa.
Jibu swali, ukurasa wa nani? Ukurasa wa nani?
Soma kwanza, wewe soma kwanza.
Huu ukurasa wa nani? Wewe usinipe mimi kurasa za ajabu ajabu.
Haya, soma ukurasa, soma ukurasa.
Wewe unanipa mimi kurasa umezitengeneza mwenyewe.
Soma ukurasa. Ukurasa wa ligi.
Nisikilize nikwambie, bodi ya ligi kuu kitu gani? Nataka tuambie kitu kimoja. Watanzania wanatakiwa waelewe. Ligi yetu sisi tunahitaji kuona mpira uliokuwa safi. Sio kila mechi anayocheza Simba malalamiko yanakuwa kama yote. Umeelewa? Kwa mfano ukiangalia game ya leo, mpaka kocha anakwenda kuwatoa wale benchi la ufundi. Hawataki kuwazungumza kabisa na referee. Wamekataa kata kata, hawataki kabisa. Kwa sababu gani? Kwa matendo aliyoyafanya. Unaweza kuona matukio mengi, hususan kwenye goli leo nimekuelezea. Goli lile sio halali. Wewe kwa kila wewe goli unawapa tu.
Ndio kwako sio halali, lakini kwa referee imekuwa halali.
Na nikwambia kitu kimoja. Ni kwa sababu tu Simba alikuwa ameshapata goli. Lakini kama sio Simba kupata goli, ile faulu aliyocheza Kibu Dennis, ile faulu aliyocheza Kibu Dennis ya kumvamia kabisa mpaka golikipa, ile refari angeweka kati.
Hawapati nani kwanza? Hawapati nani?
Na kwambia refari angeweka kati.
Sasa referee aliona sahihi.
Mpaka ligi inamalizika hii, hutamuona Arajiga. Hutamuona Arajiga akichezesha mechi ya Simba.
Kwa sababu yule ni Yanga.
Hutamuona Arajiga. Refari tuliyejaliwa kuwa naye Tanzania, Arajiga ndo refari bora, ndo refari ambaye ana tuzo ya refa bora.
Peke yake. Kwa nini sasa?
Hutawahi kumuona kwa sababu wanajua wakimpa Arajiga, Arajiga amenyoka. Umeelewa?
Kivipi?
Jambo la Arajiga ana mbambamba.